Pia kwenye awamu ya pili ya uboreshaji tulikwenda salama, tumemaliza salama na watu walijitokeza kwa wingi.
Aha.
Kwa hiyo na hapa leo tumesikia hivyo hivyo kuwa watu wengi wamehamasika na wamehamasishwa na nyinyi ili waweze kuja.
Yeah.
Kwa hiyo kweli tunashukuru na specifically tunashukuru na nyinyi kwa hapa Tanga ambapo kwa kweli mambo yamekwenda vizuri.
Sawa.
Leo ni siku ya mwisho katika suala hili la uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani pia. Na hili zoezi lilianza tokea tarehe 17. Leo ni siku ya nne, kwa hiyo ni siku ya mwisho kwa vile ilivyopangiwa. Na zoezi kwa ujumla kwa huko unaona tumetoka na sehemu nyingine pia, kuweko Unguja, nilikuweko Pemba, lakini leo niko hapa Tanga, na zoezi sehemu zote kwa kweli limekwenda vizuri tu, na kuna changamoto ndogo ndogo ambazo kwa kweli maafisa katika idara ya daftari wanazishughulikia. Wapo wengine ambao wamejiandikisha mara mbili, kwa hiyo hilo limeshagundulikana, wameshaorodheshwa na litashughulikiwa, halina wasiwasi wowote.
Hawa ni wale ambao pia wamejiandikisha mara mbili. Sawa, hiyo orodha.
Hapa wengi kidogo wamekuwa identified.
Yeah. Na wameelekeza pale kwamba kitambulisho hicho kimefutwa.
Sawa sawa.
Je, hivi vyote vile vilivyofutwa kitambulisho.
Aha.
Kwa hiyo ukiangalia hapa una vituo vingapi?
Sawa sawa.
Kuna vituo 8.
Vituo 8. Kwa hiyo hiki ni yao ni wa kituo kimoja.
Ndio hiki tu, hiki cha
23.
Wamejiandikisha mara mbili hao.
hapa tu.
23.
Wengi.
Kwa hiyo ni wengi. Leo nani waambie watendaji watuletee kila kata na kwa kila kituo waliojiandikisha mara mbili ni wangapi, ili tujue kiwilaya wako wangapi.
Sawa sawa. Julikane exactly.
Maana unaweza kukuta namba ni kubwa, alafu siku ya kupiga kura wanajitokeza wanadai sisi tunazuiwa, kumbe wao wamejiandikisha mara mbili, ana vitambulisho viwili viwili, na wengi wamejiandikisha, anataka akipiga hapa ahame aende apige kwenye kituo kingine.
Sawa sawa sawa. Lakini si itakuwa solved tu.
Sasa hilo.